Imam Abu Hanifa rahimahullah alikuwa akiishi na jirani Muislamu mlevi. Alikuwa akilewa kilewa sana mpaka akija nyumbani maneno yale makiudhi majirani. Baada ya muda, na huku Sheikh anaenda kumpa da'wa, anazungumza naye bilut walin, lakini yule bwana hasikilizi. Siku moja ghafla akaletewa habari Imam Abu Hanifa, akaambiwa yule bwana fulani amefariki na mke wake anakuomba uende ukamswalie. Abu Hanifa akasema la, ma usalli alayhi, mimi sikumuona huyu bwana akiswali, sikumuona mimi akiswali huyu bwana, na mambo yake alikuwa ni yale anamfanyia da'wa. Falam yusalli alayhi, akaswaliwa na watu wake, akazikwa. Ilipofika usiku, raa ru'ya, Imam Abu Hanifa akaota usingizini, akamuona yule bwana fi janna, katika bustani peponi, na huku ana maneno anayasema, maneno ambayo Abu Hanifa hakuweza kustahimili, yalikuwa mazito kwenye moyo wake. Yuko peponi na huku asema alhamdulillah alladhi lam yaj'al aljanna ala yadi Abi Hanifa, namshukuru Mungu ambaye hakuijalia pepo iko kwenye mikono ya Abu Hanifa. Akariri hiyo dua, alhamdulillah alladhi lam yaj'al aljanna ala yadi Abi Hanifa, namshukuru Mungu ambaye hakuijalia pepo iko kwenye mkono wa Abu Hanifa. Alishtuka usingizini, hana raha, na usubuhi yake akaenda kwa mkewe akamwambia, hebu nieleze habari gani ya mume wangu? Akamwambia, mume wangu alikuwa kweli ni mlevi, lakini pamoja na yote hayo alikuwa ni mtu wa kufanya ihsan sana wanyonge. Yaumul Jumaa alikuwa akiwakusanya watoto masakin wa Iraq, watoto mayatima wa Iraq, yaumul Jumaa akiwakusanya kwa pamoja wote, pamoja na yeye, akiwapikia, akiwalisha, kisha akiwaita, akiwapapasa vichwa, akiwaambia ud'u li'ammikum, muombeeni ammi yenu. Waislamu tusiingilie baina ya watu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatujui, wala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa. Akiwafurahisha hao mayatima. Hajasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana wa kafirul yatim kahatain fil janna. Hal Abu Hanifa alikuwa ajua huyu mja ndani ya nyumba yake akifanya nini? Kama yaarifu. Huyu mtu alikuwa na a'mal, kisha anawaambia wale watoto ud'u li'ammikum, kuonyesha ya kwamba yeye hata kule kulewa kwake si kwamba alewa apenda. Na ndipo Imam Ibn al-Qayyim asema yule anayelala usiku asiswali qiyamul layl, lakini ana hasra juu ya madhambi anayoyafanya, ni bora mbele ya Allah kuliko yule anayesimama usiku mzima kusali na majivuno na kujiona kweli mja wa Mungu au uko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anapompenda mja wake istamala. Tumeona wangapi ndugu zangu, maisha yao, tarikhi zao mbovu nyuma, lakini fi hayatihim al-akhir wakafa kana ashabul janna. Na Mungu asitujalie ndugu zangu kuwa ni miongoni mwa wale walioishi katika hii dunia na kufanya mazuri, wabadilike mwisho kisha wafe na waende naro jahannam. Aadhani Allah wa iyyakum min. Mungu atulinde tusiwe ni miongoni mwa hao waliofanya mazuri, watu wakawashuhudia juu ya uzuri wao, watu wakawaombea, fi akhir hayatihim yatahawalun, fa idha wanakuwa ni maadui wa Mungu na wanakufa katika hali hii, na wanakwenda naru jahannam, al-iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atujalie ndugu zangu min alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu.